Habari gani mtazamaji wa The Rain Media, tunahakikisha kuwa tunakuhabarisha kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mtanzania auawa shambulio la Irani. Shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC limetangaza kifo cha baharia raia wa Tanzania Macha Margesi Mongu mwenye hati ya kusafiria namba TEE 2207556 alifariki dunia baada ya meli iliyokuwa ikifanya kazi kushambuliwa kwa bomu wakati akikatiza katika mfereji wa Hormuz uliopo kati ya nchi za Irani na Oman. Kupitia taarifa rasmi iliyotolewa na TASAC imeeleza kuwa tukio hilo limetokea Mei 3, 2026 wakati marehemu akiwa anahudumu katika meli ya kuvuta tugboat iitwayo Volans yenye namba ya usajili wa shirika la bahari duniani IMO 9208556 iliyokuwa ikipeperusha bendera ya Umoja wa Falme za Kiarabu UAE, ambapo meli hiyo ilikuwa safarini kutokea UAE kuelekea Oman. TASAC inatoa pole za dhati kufuatia msiba huu na inaungana na familia, ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo ya kupoteza mpendwa wao. Kwa sasa TASAC kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki zinafuatilia kwa ukaribu taarifa za tukio hili ili kuweza kurudisha mwili wa marehemu nchini mara tu mwili huo ukipatikana. TASAC inaungana na IMO kusisitiza umuhimu wa kulinda maisha ya baharia wanapokuwa baharini, hususan katika maeneo yanayohusisha haki ya kupitisha kwa amani, innocent passage, kama inavyolindwa na mkataba wa Umoja wa Mataifa wa sheria ya baharini UNCLOS. UNCLOS imeeleza taarifa ya TASAC. Endelea kwa nasi The Rain Media kwa taarifa mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bonyeza alama ya kengele na utazidi kuwa kwanza kupata habari kutoka nje na ndani ya mipaka ya Tanzania.